Ndime katika kijiji hiki cha Kigonsera, wilaya ya Mbinga, mkoa wa Ruvuma. Leo ni Septemba ya 25.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Ni sisi Tanzania yenye upendo,
Makofi mengi na vigeregere vilindime katika eneo hili la kijiji cha Kigonsera, eneo ambalo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anajumuika nasi asubuhi ya leo kufanya jukumu kubwa la ufunguzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Mbinga, na baadaye atatusalimia wana Kigonsera na vitongoji vyake.
Busara zako, hekima zako, utashi wako tunaona. Tanzania, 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 nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania, Tanzania, nchi ya furaha. Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Sisi ni Tanzania mpya yenye taswira mpya, matokeo chanya tunayaona. Huu ni wakati mwafaka, sote na tuchape kazi ili kuleta maendeleo. Wakati wetu ni sasa, sote na tulipe kodi, tukalijenge taifa, kazi iendelee. Na tumuunge mkono Rais wetu Samia, tukalijenge taifa, kazi iendelee. Rais wetu Samia, kazi iendelee.
Naam, naomba tupige makofi mengi na vigelegele wana Kigonsera, tumpokee Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anawasili katika eneo hili yalipo makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Makofi wana Mbinga, wana Kigonsera. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana Kigonsera. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, atoe maelezo mafupi, halafu baada ya hapo atamkaribisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga kwa maelezo ya kitaalamu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue fursa hii kukaribisha sana Mbinga. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani ulielekeza TAMISEMI kufanya mapitio na namna ya kusogeza huduma karibu kwa wananchi. Ulitenga takriban bilioni 206.04 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya utawala. Mheshimiwa Rais, fedha hizo zilikusudia kwenda kujenga majengo ya utawala 127 ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Mheshimiwa Rais, kiwango cha fedha cha bilioni 206.7 kimekwisha jenga majengo ya utawala majengo 67 ambayo tayari yamekamilika na majengo 60 ujenzi unaendelea. Fedha hizi zinakusudia kujenga majengo ya utawala, kujenga nyumba za wakurugenzi na kujenga nyumba za wakuu wa idara. Mheshimiwa Rais, Kwa mkoa huu wa Ruvuma takriban shilingi bilioni 8.25 zitatumika kujenga majengo mbalimbali ya utawala, nyumba za wakurugenzi na nyumba za wakuu wa idara. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba sasa nimkaribishe mkurugenzi ili atupitishe katika mradi huu ambao tayari zaidi ya bilioni 3 zimekwisha tumika kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili la utawala ambalo liko hapa Mbinga DC. Karibu mkurugenzi kwa ajili ya maelezo.
Asante Mheshimiwa Rais, shikamoo. Karibu sana katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Mbele yako ni mchoro ambao unaonyesha jengo ambalo limekamilika na leo tunatarajia kwamba utatusaidia katika kwenda kulizindua. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi jengo hili ujenzi mzima umechukua miaka mitatu. Miaka mitatu na ni miezi 36 na gharama za mradi mzima ni bilioni 3.55 na ndizo fedha ambazo tulizipokea. Lakini matumizi yake mpaka sasa Mheshimiwa Rais, tumekwisha tumia shilingi bilioni 3 na milioni 243. Kwa hiyo tumebaki na fedha, lakini hiyo fedha ni commitment kwa ajili ya ukamilishaji wa baadhi ya vitu kama landscaping, lakini kuna kununua generator, lakini pia kuna kulipa fedha ile ya matazamio baada ya mwaka mmoja kuwa umepita. Mheshimiwa Rais, katika mchoro huu ni kuonyesha tu development ya tangu mwaka 2019 jinsi ambavyo palikuwa na the way ambavyo paliendelea kudevelop, na sasa hapa ndio current status ambayo tunayo kwa eneo hili la Mbinga. Kupitia kwenye mchoro huu jengo la ghorofa moja hili lina vyumba 72 na vyumba hivyo kuna ofisi ya mkurugenzi, lakini pia kuna ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri, kuna composition pia ya kumbi mbili za mikutano. Moja ni kwa ajili yangu mimi pamoja na technical team, wakuu wa idara kujadili masuala ya maendeleo, lakini pia kuna ukumbi kwa ajili ya vikao mbalimbali, mikutano ya baraza, lakini pia na vikao vingine vya kudumu vya halmashauri. Lakini pia kuna ofisi kwa ajili ya wakuu wa idara na vitengo pia na wasaidizi wao. Ndio layout ya ground floor pamoja na first floor ambayo inaonyesha. Sasa faida kubwa ambayo tumeipata Mheshimiwa Rais kabla ya kuhamia hapa, kwa sababu tumehamia sasa hivi tuna miezi mitatu, tulikuwa tuko scattered. Yaani unajikuta mkurugenzi huko kwenye jengo fulani alafu kilomita 2 anakwenda tena unakutana na wakuu wa idara wengine. Sasa hapa tuko centrally na wananchi wanapata huduma bila shida yoyote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kutokana na uzuri wa jengo jinsi ulivyo, sasa hivi tumevutia hata masuala ya uwekezaji. Kuna baadhi ya taasisi ambazo zimekwisha anza kujenga majengo kama benki ya NMB, lakini pia na sisi tuna mpango wa kujenga jengo kubwa la uwezeshaji wananchi kiuchumi na tumekwisha anza maandalizi. Lakini tofauti na hapo, kuna wananchi pamoja na taasisi nyingine tayari zimebuild interest kwa ajili ya kuja kuwekeza kwenye eneo hili. Ni matarajio yetu ukirudi tena siku nyingine utakuta kuna mabadiliko makubwa sana kwenye eneo hili la Kiamili. Ya Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi na naomba niwasilishe.
Asante ndugu Joseph Kashishira, mkurugenzi wa halmashauri ya Mbinga. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, kwa heshima kubwa tunaomba tuelekee kwenye eneo ambalo unaenda kutufungulia rasmi jengo hili la ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Nitaomba kwenye eneo la jiwe ambako Mheshimiwa Rais atasogeza kitambaa, nitamwomba waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pekee. Waziri mwenye dhamana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pekee. Mheshimiwa Waziri, nitakuomba utamuongoza Mheshimiwa Rais. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Dr. Samia oye! Jengo la ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Mbinga limezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 25 Septemba 2024. Naomba makofi mengi tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya kuzindua jengo hili kwa heshima kubwa, tunaomba uelekee kwenye eneo ambalo upo utepe, ishara rasmi ya ufunguzi wa jengo hili la ofisi ya halmashauri ya Mbinga. Nitawaomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Mwenyekiti wa CCM, mlezi wa Chama cha Mapinduzi, naibu katibu mkuu na mkuu wa mkoa. Naomba mlezi wa Chama cha Mapinduzi twende upande ule ambako yuko Mheshimiwa Waziri. Yeah, safi, yeah. Yeah. Safi. Yeah. Asante. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi mengi ya kutosha kwa Mheshimiwa Rais. Naomba Mheshimiwa Rais, baada ya hapo tunakuomba baki mwenyewe peke yako. Nitaomba viongozi mlioko hapa tusogee pembeni. Tusogee pembeni. Baki Mheshimiwa Rais peke yake kwa ajili ya picha nzuri kabisa. Tunaomba Mheshimiwa Rais kwa step kama moja ama mbili. Ushuke kwa step moja, moja ya pili. Nadhani hapo tutapata picha nzuri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais. Baada ya picha hiyo tunaomba tusogee na viongozi, sawa. Naomba Mheshimiwa Waziri, mwenyekiti wa CCM, mlezi wa chama, mkuu wa mkoa, katibu, mkurugenzi. Asante sana, tunashukuru sana. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni wanaPeramio, Wanambinga, hasa kijiji cha Kigonsera. Tunakuomba tuelekee kwenye eneo lililoandaliwa kwa ajili ya kuwasalimia. Studio. Haya, naomba viongozi tuchukue nafasi zetu. Naomba tuchukue nafasi zetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja kutusalimia. Bado shangwe halijanishawishi. Twende namna hii. Twende. Kulia kushoto. Bendera zetu zile tunacheza namna hii. Wanakiamiri vipi? Wana Kigonsera. Wana Mbinga vipi? Twende namna hiyo.
Tucheze wana Kiamili, tucheze wana Kigonsera, tucheze wana Lipumba pale, mkako wote hiyo, kuanzia Kitai kule, tunaanza Mbinga hiyo. Sasa na mikono juu, yani hata kama una kipeperushi, nyanyua mkono wako juu. Nyanyua mkono juu, tumpokee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wana Kigonsera, wana Mkako, wana Kiamili, wana Lipumba. Sijui panaitwa Lipumba pale. Nitaomba waheshimiwa mawaziri kwa heshima kubwa tusimame, lakini tunaruhusiwa kucheza, maana ya mambo haya bwana yana furaha ndani ya moyo. Tupinge mikono sasa, tumpokee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vigelegele, nderemo, vifijo, wana Mbinga, Mbinga oye! Asante studio, asante studio. Mheshimiwa Rais, naomba kuketi. Waheshimiwa viongozi wote, naomba sasa tutulie tuweze kuanza ratiba yetu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako ni umati wa wanambinga. Tuliweke jambo hili la kusalimia wananchi katika kijiji hiki cha Kiamili kwa Mwenyezi Mungu. Tunao viongozi wa dini, nimwalike Mwashamu Baba Askofu John Ndimbo kutoka Jimbo Katoliki la Mbinga tuongoze kwa sala fupi.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, Baba wa mataifa yote na wa watu wote, utuangalie kwa huruma sisi watu wako wa Tanzania tunaohesabika kati ya mataifa ya dunia. Wewe ndiwe unayeratibu mambo yote, zikiwamo dola za wanadamu katika hekima yako ya ajabu na kuyatawala kwa namna isiyoelezeka. Tunakuomba umjalie mtumishi wako na rais wetu Mheshimiwa sana Dr. Samia Suluhu Hassan mafanikio mema ya kazi zake. Daima awe mchaji kwako, hali akijitahidi kukupendeza siku zote. Ashughulike daima kuhifadhi na kulinda uhuru, umoja, mshikamano, upendo, haki na amani kwa ajili ya raia uliomkabidhi. Umjalie moyo mkuu na saburi katika kukabiliana na changamoto mbalimbali. Umpelekee waandamizi na washauri wenye kujituma na kujali manufaa ya umma pasipo kujihurumia na kujipendelea wao wenyewe. Tunawaombea pia viongozi wetu wengine wa dini, dola na siasa. Uwasaidie hao wote watuongoze kwa hekima na busara, nasi raia tuwe wanyoofu na waadilifu kwa miongozo, sheria na taratibu mbalimbali zilizo kwa ajili ya maendeleo yetu kiroho, kimwili na kijamii, ili hatimaye pawe na uelewano, amani, haki na ustawi endelevu hapa nchini. Hayo yote tunaleta kwako wewe ulio mtukufu na mwenye enzi milele na milele. Amina.
Anayefuata Sheikh Said Majid, Sheikh wa wilaya ya Mbinga. Tafadhali dua fupi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma nasbahna wa nasbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawmi fatahahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa na'udhu bika min sharrihi wa sharri ma fihi wa sharri ma qablahu wa sharri ma ba'da. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba umetukusanyisha hapa kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu. Rais wetu amesafiri kwa salama na amani pa kufika hapa na jumla ya wote waliosafiri nao. Tunashukuru na kushukuru Mwenyezi Mungu. Kubwa tunachokuomba Mwenyezi Mungu, jalia afya na salama kuanzia rais na sekta zake zote za kazi. Kwanza tuko kwa salama na amani, amani umetupa Mwenyezi Mungu. Tuepushe na misukosuko katika nchi yetu ndani na nje ya Rabbi kwa uwezo wetu. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe mwenye kutuwezesha. Amani hii tunaipata kutoka kwako Mwenyezi Mungu. Tupe nuru, tuzidishie nuru katika nchi yetu, katika wilaya yetu, katika mkoa wetu na mikoa yote ya Kitanzania. Ewe Mwenyezi Mungu, hatuna zaidi tunakuomba afya na salama. Kila tunayafanya anayafanya rais wetu, basi kwa ajili yetu sisi Mwenyezi Mungu, ya wenye baraka ya kutosha kwa ajili ya maisha yetu sisi wananchi wote wa Tanzania. Kwa hayo machache, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tuseme amin.
Asante sana viongozi wa dini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Hamed Abbas Ahmed, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, kwa salamu fupi za ukaribisho katika wilaya ya Mbinga. Karibu Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma nikukaribishe tena kwenye wilaya ya Mbinga yenye majimbo mawili ya uchaguzi, Mbinga mji na Mbinga vijijini, ambapo makao makuu ya Mbinga vijijini ni hapa tulipo. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukushukuru kwa miradi kedekede ambayo umetupatia ndani ya mkoa wetu. Kama ambavyo Mheshimiwa Juma Aweso amesema, maji mwamwamwa, na sisi tunasema miradi mwamwamwa. Mheshimiwa Rais, kwa utangulizi huu naomba kukaribisha wilaya ya Mbinga. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo imeelezwa, tupo katika jimbo la Mbinga Vijijini. Mwakilishi wa wana Mbinga Vijijini ni Mheshimiwa Benaya Kapinga. Kwa heshima kubwa naomba nikualike uweze kusalimia kwa kifupi. Karibu sana Mheshimiwa.
Mbinga vijijini oye! Msiniibie, manake aliyopo mbele kipenzi chetu, rais wetu tuliokuwa tukimsubiri muda mrefu, anataka aone mahaba yetu. Mama Samia oye! Rais wetu mpendwa oye! Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakukaribisha sana Mbinga, tunakukaribisha sana Mbinga mbinguni. Sisi wananchi wa Mbinga, kama nilivyosema hapo awali, tulikuwa tunakusubiri kwa hamu sana. Mara kadhaa tumepokea salamu zako kupitia kwa mawaziri. Kila walipokuja walikuwa wanatupa salamu zako. Waziri wetu mkuu mara nyingi kila mwaka ana utaratibu wa kututembelea huku, alikuwa anatupa salamu zako. Mwaka jana makamu wa rais alikuja, na bahati nzuri tulisimama pale Kigonsera, alitupa salamu zako. Wananchi hawa walizipokea na walikuwa wanasubiri kuja. Leo umekuja, asante sana rais wetu, asante sana. Mheshimiwa Rais, jimbo la Mbinga vijijini linatoa shukurani nyingi sana. Shukurani nyingi kwa miradi. Tumepata miradi mingi mno. Sisi huku ni vijijini. Mara nyingi tulizoea vijijini kuwe kwa mwisho, lakini safari hii Mheshimiwa Rais, vijijini ndiko kwa kwanza.
Tuna miradi mingi ya maji. Tumepata maji hapa, miradi 14 ya maji, zaidi ya shilingi bilioni 13.9 zimekuja Mbinga vijijini. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, tumepata miradi ya barabara. Kuna barabara kutoka Amani Makoro kwenda hadi Rwanda, lakini barabara hiyo inafika hadi Litui. Ilikuwa ni historia, ilitamkwa mara kadhaa, lakini uwepo wako, maelekezo yako, leo mkandarasi yuko site, zaidi ya bilioni 60 ziko pale barabarani. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa elimu tumepata fedha za ujenzi wa elimu bilioni 10 zipo hapa kwenye Mbinga vijijini. Upande wa sekta ya afya, Mheshimiwa Rais, tumepata fedha nyingi, bilioni 5 ziko hapa. Na hapa nyuma, Mheshimiwa Rais, tunajenga hospitali ya wilaya, haijapata tokea. Wananchi hao wakitembelea kule wanasema hii Muhimbili nini? Ni hospitali kubwa na ni nzuri sana. Shilingi bilioni 2.2 zinatumika pale, Mheshimiwa Rais. Lakini upande wa barabara, wakati unaingia tulikuwa na bajeti kidogo sana upande ule wa TARURA tulikuwa na milioni 836, lakini sasa hivi umetupandishia bajeti, tuna bilioni 2.8 ziko hapa Mbinga vijijini, na fedha hizi zinakuja kila mwaka. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio hayo yote, bado tuna changamoto kidogo kidogo sana. Mji huu wa Kigonsera unakuwa kwa kasi sana. Maji yapo, lakini maji haya hayatoshelezi. Nashukuru mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya maji, nilifurukuta furukuta kupeleka ombi na nimeambiwa na Mheshimiwa Aweso, umelikubali lile ombi letu, unatuletea hapa bilioni 9, mradi mkubwa Kigonsera, maji yatakuwa mwa mwa mwa. Na hapa kuwathibitishia hawa, Mheshimiwa Rais, kikupendeza basi waziri husika ayatamke hawa, wasione mimi nasema tu, kumbe ni maneno kweli yaliyotoka serikalini na ndiyo niliyoambiwa mimi mwakilishi wao. Lakini upande mwingine, Mheshimiwa Rais, sisi pia tuna makaa ya mawe, tunashughulika na madini. Tunashukuru sana kwa maelekezo yako sana, kwa sababu madini haya yameanza kuchimbwa muda mrefu, lakini kipindi chote hiki wananchi kule wanakochimba hayo madini hawakunufaika. Lakini kupitia awamu yako tumeona sasa tumeanza kupata swala la CSR. Asante sana Mheshimiwa Rais. CSR sasa imeanza na wananchi hawa wa maeneo husika wameanza kunufaika. Lakini bado wana manunguniko kidogo, wanasema kile kinachokuja hakiendani na makampuni yanavyopata. Tunajua serikali yako, serikali inayopenda wananchi wake, na najua kupitia wewe maelekezo utatupa, najua wananchi hawa watatuliza yale manunguniko yao ambayo yalikuwa yanatoka kwa CSR ndogo ambayo inatokea. Lakini upande mwingine, Mheshimiwa Rais, sisi pia ni wakulima, tunakushukuru sana kwa swala la pembejeo. Sisi Mbinga ni wakulima wakubwa wa mahindi hasa ukanda huu, lakini ukanda ule wa milimani tunalima sana kahawa. Sisi bila mbolea huku, Mheshimiwa Rais, hatuvuni. Pale katikati ilipotokea ile rabsha rabsha ilitupa shida kweli kweli, lakini kwa huruma yako unawapenda wana Kigonsera, unawapenda wana Mbinga vijijini, ukasema naweka ruzuku. Leo hii kila mwananchi analima na anapata mbolea kwa nafuu sana. Tunakushukuru sana. Changamoto ni kidogo sana. Tunakushukuru pia kwa sababu umetutafutia soko lipo. Taasisi yetu ya NFA inanunua mazao yetu hapa. Kidogo sana Mheshimiwa Rais. Mazao ni mengi sana sana. Mazao ni mengi sana. Hatuna sehemu ya kuhifadhi hayo mazao. Hatuna maghala. Lakini kuna foleni kubwa ukipeleka haya mahindi pale kwenye vituo vya kuuzia. Sisi wenyewe tunaita kitengo. Panakuwa na msururu mkubwa sana. Hapo nyuma ilikuwa mtu akipeleka mahindi leo anakaa karibu mwezi mzima ndio anapata nafasi ya kupima. Imeleta usumbufu kidogo. Lakini tunakushukuru sana, tumepata mahala pa kuuza tofauti na kule mtaani, make tunauza kwa shilingi 350 kwa kilo.
Na wanunuzi wenyewe wanalingalinga. Mahindi yetu mazuri, lakini kupitia kituo chetu hiki sasa tunanunua. Changamoto hiyo kidogo tu ndio inapelekea kidogo wananchi hawa waweze kunungunika kidogo. Lakini kwa namna yoyote tunakushukuru sana sana kwa sababu tumepata sehemu penye soko la uhakika na mahindi haya yanaenda. Upande ule wa kahawa, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, tangu uingie madarakani kahawa haijauzwa chini ya 4,000, hakuna, ni 4,000 na kwenda mbele. Na mwaka huu Mheshimiwa Rais imeuzwa mpaka kwa shilingi 10,000 mpaka kwa shilingi 12,000 kwa kilo. Shida ni ndogo tu nako. Viongozi wetu wale maamkosi na mfumo wetu tunaouzia hizo kahawa ndio kidogo unatuchelewesha, kwa sababu mwananchi anaweza kupeleka kahawa, anauza kwa bei nzuri, mwisho wa siku anapewa advance, alafu anapewa tena malipo ya pili. Sasa yale malipo ya pili yanaweza yakaja ama yasije kutokana na mikopo mingine kwenye benki, lakini na mikopo ya pembejeo. Kwa hiyo hiyo kidogo sasa ile furaha ya bei nzuri wananchi hawa wanaikosa. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, kuna changamoto ya barabara ya Amani Makolo kwenda hadi Rwanda. Tunakushukuru, tulipata huyo mkandarasi ambaye yuko site. Mradi ule Mheshimiwa Rais ulipaswa uishe tarehe 12 mwezi wa tarehe 18 ya mwezi wa 12 2023. Kwa bahati mbaya sana mradi ule uko nyuma kidogo, lakini ile barabara Mheshimiwa Rais iko bize kweli kweli. Malori yanayopita pale ni mengi kweli kweli. Wananchi wanashukuru sana sana kwa mkandarasi kuwa site na kazi kuendelea. Wanachoomba mkandarasi aharakishe akamilishe japo hiki kipande cha kilomita 35. Nafahamu kipande cha pili nacho tayari tumepata mkandarasi, najua muda sio mrefu kitaanza, lakini kipande hiki cha kwanza ndicho kina kero zaidi kwa sababu ni vumbi kubwa, vumbi jingi sana linaenda kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wanashukuru sana, na mimi kwa niaba yao nakushukuru sana kwa sababu ni mapenzi yako na mapendo yako yaliyofanya hii barabara tuijenge. Ndugu wananchi, mipango ya barabara hii huko nyuma ilikuwa kujenga kilomita 5-5. Lakini alivyokuja mama yetu mpendwa, mama yetu mpenzi, Daktari Samia Suluhu Hassan akasema hapana, tunajenga barabara hii kwa mkupuo. Kilomita za awali 35, kilomita zinazofuata 56 zinakamilika. Kwa hiyo tumshukuru na kumpongeza sana mama yetu kwa mapenzi haya. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa muda wako, asante sana kwa kuniruhusu kuongea hapa. Asante sana.
Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Kapinga, mbunge Mbinga Vijijini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Mbinga, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga, pamoja na mbunge mwenyeji, pia tunaye mbunge ambaye ni naibu waziri wa nishati. Wana Kigonsera wao wanamuita dada, na mimi ngoja nitumie hivyo nimwalike mheshimiwa dada yetu Judith Kapinga, mbunge, naibu waziri wa nishati, uweze kuzungumza mbele ya Mheshimiwa Rais. Karibu sana.
Asante sana. Mbinga, tunyoshe mikono juu namna hii. Tunyoshe mikono juu namna hii ndugu zangu, mpaka kule, mpaka kule. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mbinga oye! Kigonsela oye! Jambo jambo Mbinga. Habari jaleleno. Habari ja Masoba. Asante sana na washukuru sana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa unyenyekevu mkubwa naomba kutumia fursa hii kwa dhati ya moyo wangu Kukushukuru sana kwa kufika wilaya ya Mbinga. Karibu sana mama, na sisi watu wa Mbinga tunasema usengwile sana. Asante mama. Mheshimiwa Rais, hapa wilaya ya Mbinga sisi watu wa Mbinga tuna shukrani sana. Na kabla sijaanza kuongea, mimi mtoto wako naibu waziri wa nishati, hapa mimi ndiyo nyumbani, tunaita sisi Mbinga mbinguni. Mheshimiwa Rais, ninaomba nitumie dakika yangu moja kukushukuru mbele ya wazazi wangu, baba zangu na mama zangu, bibi zangu na babu zangu kwa kuniteua na kuniamini mimi kumsaidia Daktari Doto Mashaka Biteko kama naibu waziri wa nishati. Mimi na wazazi wangu, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, asante sana. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Mbinga tuna shukrani. Watu wa Mbinga tuna upendo na wewe Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi leo 90% ya maneno yangu nitatoa shukrani, na 1% tu ndo nitakuomba jambo moja dogo sana Mheshimiwa Rais. Na naomba nianze shukrani zangu kwa utamaduni wetu sisi wa Matengo. Mheshimiwa Rais, sisi wa Matengo na Wangoni tukitaka kuomba kitu tunaimba, tukitaka kulia kuomboleza tunaimba, tukifurahi tunaimba. Na kwa sababu nimesema nitatumia dakika zangu kushukuru, naomba nikushukuru kama ifuatavyo. Waheshimiwa madiwani, njoeni hapa tumshukuru Mheshimiwa Rais. Na hamasa oye! Napenda niseme sifa za rais wetu, hae. Tuimbe wote kule. Napenda niseme sifa za Mama Samia. Mama Samia mchapakazi, ha. Mama Samia mpenda watu. Mama Samia mitano tena. Aya sasa tuwe naye, ae, tuwe na Mbinga yote, tuwe naye, ae, tuwe na mitano tena, tuwe naye, ae, aya Mama Samia tuwe naye, ae. Wo, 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 wo. Wengine walisema Samia hawezi, njoo muone leo pani kwake. Wengine walisema Samia hawezi, njoo muone leo ni kwake. Oe, oe, ae, ae. Wamebaki hoi, ae, ae, ae. Wamebaki hoi, kwa ba, kwa ba, kwa ba, kwa ba, kwa ba.
Nandu kwa bi mama, kwa ba kwa ba kwa ba kwa ba kwa ba. Twatu kwa bi Samia, etu kwa baila, twatu kwa bi Samia, etu kwa baila, twatu kwa bi Samia. Kwa ba kwa ba kwa ba kwa ba kwa ba lelo, twatu kwa bi Samia.
Oh, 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 oh. Awane, awane, wa. Asante sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Namalizia. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba nimalizie, hizi ndio shukrani za watu wa Mbinga Mheshimiwa Rais. Sisi tunakupenda na tunakushukuru kwa yote uliotufanyia. Mheshimiwa Rais, hapa halmashauri ya wilaya ya Mbinga peke yake umetupa bilioni 1.9 kwa ajili ya elimu msingi. Umetupa bilioni 2.3 kwa ajili ya elimu sekondari. Umetupatia milioni 6 ya vyumba vya maabara. Umetupatia milioni 400 kwa ajili ya nyumba za walimu. Mheshimiwa Rais, umetupatia bilioni 2.1 kwa ajili ya shule 4 za sekondari. Lakini umetupatia milioni 550 kwa ajili ya shule ya amali ya sekondari. Mheshimiwa Rais, umetupatia bilioni 5 kwa ajili ya vituo vya afya na hospitali yetu ya halmashauri. Sisi Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana kwa sababu katika miaka hii mitatu tumeona mafanikio ya serikali ya awamu ya 6 hapa Mbinga. Tunasema asante. Mheshimiwa Rais, nilisema nitatumia 99% kukushukuru.
Mimi pamoja na madiwani wenzangu hawa Mbinga vijijini, waheshimiwa madiwani wanafanya kazi nzuri sana. Ndio maana wote leo wanafurahi kwa miradi unayopeleka kwenye maeneo yao, wote madiwani. Lakini hapa halmashauri ya Mbinga na wilaya ya Mbinga, Mheshimiwa Rais umetupatia viongozi wazuri sana. Mheshimiwa DC kakaangu Kisare Makori anafanya kazi nzuri. Dedi wetu anafanya kazi nzuri sana. Dasi, kamati ya ulinzi na usalama, wote Mbinga Mheshimiwa Rais tuko imara kuhakikisha tunakusaidia kwa kufanya miradi ya maendeleo ifike kwa jamii. Nilisema nitaomba dogo sana Mheshimiwa Rais. Hawa ndugu zangu wote ni wachapakazi Mheshimiwa Rais. Wanalima kwa nguvu sana kwa jembe la mkono. Pale Songea, namshukuru kakaangu Bashi alikuja hapa, lakini nilimsikia jana akisema pale Songea wataweka kituo cha zana za kilimo. Hapa wakitaka wakodi trekta pia Mheshimiwa Rais ni 80,000 mpaka 100,000. Lakini wakituwekea kituo cha zana za kilimo hapa Kigonsera, wananchi hawa na wenyewe wataweza kukodi matrekta kwa bei rahisi na kusaidia waweze kulima kwa kiasi kikubwa. Kwa kuwa hawa ndugu zangu ni wachapakazi, Mheshimiwa Rais, tunakuomba mama utusaidie. Na Waziri Bashi alikuja hapa, kakaangu Aweso alikuja hapa, kakaangu Bashungwa alikuja hapa. Serikali yako inafanya kazi Mheshimiwa Rais na kazi inaendelea. Mwisho, nilisema sisi wa Mbinga ni wakarimu sana. Mheshimiwa Rais, unapoenda leo, sisi wana Mbinga tumekuandalia zawadi kidogo. Mimi na ndugu zangu wa Mbinga hawa, Mheshimiwa Rais, tumekuandalia zawadi chache. Mheshimiwa Rais, tunakuomba uridhie kupokea zawadi zetu kama ifuatavyo. Tumekuandalia Mheshimiwa maharage kilo 200, tumekuandalia mahindi kilo 500, tumekuandalia kahawa kilo 20 na tumekuandalia na ng'ombe 4. Mheshimiwa Rais, japo ni kidogo, tunakuomba upokee mamangu Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana mama. Mbinga oye! Samia oye! Asante sana Usengwile.
Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Judith Kapinga. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba nimwalike Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge, waziri wa nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa salamu fupi na aweze kukaribisha kuzungumza na wanambinga. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mbinga hoye! Kigonsera hoye! Dr. Samia hoye! Kwa idadi hii kubwa, rais wetu anataka tusikie shangwe nyingi kabisa kutoka hapa Kigonsera. Kigonsera hoye! Mbinga hoye! Rais wetu hoye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana Mbinga. Mheshimiwa Rais, mpango wa maendeleo umezungumzwa na mbunge wa jimbo hili, lakini pia umezungumzwa na Mheshimiwa mbunge wa viti maalum anayetoka hapa Kigonsera. Yamezungumzwa mambo mengi katika sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta ya kilimo. Imani ya Watanzania wa Mbinga ni kwako Mheshimiwa Rais. Mambo haya yaliyozungumzwa hapa yamewagusa wananchi hawa wa Mbinga, na mafanikio haya ya kazi kubwa uliyofanya kwa taifa hili, hasa kwa wananchi wa kawaida kabisa wanaotoka kando kando na makao makuu ya nchi, ni mapinduzi makubwa uliyoyafanya katika uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa halmashauri hii ya wilaya hii ya Mbinga. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa uliyofanya. Wanambinga walihangaika kwa muda mrefu kuzifikia ofisi za utawala ili kuweza kupata huduma mbalimbali za kijamii. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako cha miaka mitatu umejenga jengo zuri hili kwa zaidi ya bilioni 3.55. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa kusogeza huduma hizi karibu na wananchi. Ikumbukwe pia Mheshimiwa Rais, Wanambinga wamehangaika kwa muda mrefu wakitafuta huduma za kijamii. Wanambinga wamehangaika kwa muda mrefu wakitafuta huduma za afya. Tunakushukuru na tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa kutoa zaidi ya bilioni 2.9 kwenda kujenga majengo ya hospitali ya wilaya. Lakini katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge wamezungumza hapa, shule mpya, ukarabati mkubwa, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa matundu ya vyoo, ukarabati wa shule zetu zilizokuwa kongwe. Tumpigie makofi rais wetu kwa kazi hii nzuri ambayo imeleta mapinduzi kwa watoto wetu. Mheshimiwa Rais, hivi juzi uliniagiza TAMISEMI tulete hapa milioni 560 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya na shule tatu za kata. Tutajenga shule tatu za kata. Tumpigie makofi rais wetu. Fedha hii umeelekeza fedha hii ifike mara moja kwa ajili ya kuwasaidia wananchi katika kata ambazo hazina shule za sekondari za kata. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii pia kukupongeza kwa kazi kubwa uliyofanya. Umenielekeza tulete hapa bilioni 1.5 ya kwenda kujenga madarasa mbalimbali, shule mpya mbalimbali za msingi ambazo zitakwenda kuongeza kazi kubwa na kazi nzuri ambayo uliianza wewe mwenyewe, ubunifu wako wewe mwenyewe uliodhamiria kwenda kuvigeuza vitongoji kuwa vijiji, vijiji kuwa miji, na Mbinga ni wanufaika wakubwa. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuwapongeza wawakilishi wa wananchi, madiwani, kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanayofanya. Mheshimiwa Rais, naomba nikuarifu Wanambinga wamedhamiria kutekeleza maelekezo yako uliyoyatoa kwa wakurugenzi wote wa halmashauri kuwa wabunifu, kwa wenye viti wote wa halmashauri, mamea na wenye viti mbalimbali wa majiji. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kukushukuru, lakini kuwashukuru madiwani, mabaraza ya madiwani na wenye viti wa halmashauri. Mheshimiwa Rais, hapo nyuma kuna jengo zuri la kitega uchumi ambalo wamebuni madiwani hawa wawakilishi wa wananchi kwa niaba ya wananchi. Mheshimiwa Rais, jengo hilo zuri litagharimu takriban bilioni 1.8 ambalo litakwenda kuongeza uchumi wa Wanambinga. Tuwapigie makofi mengi madiwani na wabunge wa eneo hili kwa sababu wamedhamiria kubadilisha maisha ya wananchi wa Mbinga. Mheshimiwa Rais, kazi unayoifanya kwa taifa hili ni kubwa. Tunakushukuru kwa niaba ya wananchi wa Mbinga. Elimu bure inawanufaisha wanambinga. Wazazi na walezi wa Mbinga leo hii hawana hofu ya kupeleka watoto shule kwa sababu ulituagiza ndani ya TAMISEMI tulete fedha kwa ajili ya watoto hawa wapate elimu bure. Fedha hizi Mheshimiwa Rais unazitoa wewe mwenyewe, haimaanishi elimu ni bure, kwa sababu wewe umedhamiria kubeba mzigo wa Watanzania, mzigo wa walezi na wazazi wa watoto wetu kote nchini, ambapo zaidi ya bilioni 33 zinatolewa kila mwezi kwa ajili ya kwenda kuwanufaisha Watanzania ambao tunawaona hapa Kigonsera, tunawaona hapa Mbinga. Mheshimiwa Rais, kwa maelezo haya na kwa kazi kubwa uliyofanya kwenye sekta mbalimbali, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu, sekta ya afya, sekta ya kilimo, nishati na maeneo mengine kote nchini, katika mambo mbalimbali makubwa uliyofanya kwenye taifa hili, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelezo haya mafupi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa kabisa, naomba sasa nikualike ili wanambinga waliosubiri hapa toka saa 12 basi waweze kusikia kile ambacho umewaandalia, na sisi wasaidizi wako tuko tayari kupokea maelekezo yako. Karibu sana Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza nasi. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mbinga oye! Haya, waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na uongozi wote wa mkoa, ngazi ya wilaya na hapa tulipo, mwenyekiti wa CCM mkoa na viongozi wote wa ngazi za chama mpaka hapa tulipo, viongozi wa vyama vingine vya siasa, viongozi wa dini, ndugu wananchi, Lakini kwa upekee nimeona wanangu wa bodaboda. Mpo bodaboda oye. Asante sana. Vijana jambo jambo. Habari jamasoba. Nawashukuru sana. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mungu kunijalia leo na ujumbe wangu na mawaziri kufika hapa Mbinga, halmashauri ya Mbinga, kwa madhumuni ya kufungua jengo hili. Sasa baada ya shukrani hiyo, niipongeze sana halmashauri ya Mbinga kwa kukamilisha ujenzi huu wa jengo hili. Ni jengo zuri, nimeingia ndani kuangalia, ujenzi unaridhisha sana na ni jengo lenye nafasi za kutosha. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini pamoja na hilo nishukuru sana na niwapongeze madiwani kwamba mmesimamia ujenzi wa jengo hili, lakini pia mmewaza kuwa na jengo la kitega uchumi, jengo la kuwawezesha wananchi. Hongereni sana. Nimwombe Mungu awatie nguvu mlimalize jengo hilo na lifanye kazi iliyokusudiwa. Ndugu zangu wa Mbinga, kukamilika kwa jengo hili ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetutaka tujenge majengo ya halmashauri ili kutoa nafasi ya kuhudumia vizuri wananchi, lakini pia kukuza utawala bora. Nimeambiwa nilipokuwa nikiongea na mkurugenzi kwamba kabla ya jengo hili mkurugenzi alikuwa kwake, wakuu wa idara walikuwa kwao, ofisi nyingine zilikuwa kwao. Lakini baada ya kukamilika jengo hili, maofisi yote, wakuu wa idara na kila mtu yuko humu ndani, na kwa maana hiyo huduma zote zinatolewa ndani ya jumba moja. Hii ni kuharakisha huduma kwa wananchi, lakini pia kuleta utawala bora, kwamba haki za wananchi zinashughulikiwa haraka iwezekanavyo na zote ni pahali pamoja. Lakini pia niwasisitize watakaotumia nyumba hii. Madhumuni ya serikali kujenga nyumba hizi ni kuleta mazingira mazuri kwa maafisa wetu wanaofanya kazi ndani ya halmashauri hizi, ni kurahisisha utendaji kazi. Kwa hiyo niwaombe sana maafisa wote kutumia majengo haya kwa kutulia kufanya kazi zao. Miundombinu ndani ni mizuri mno, waweze kufanya kazi zao vizuri na wawahudumie wananchi kwa upendo na weledi zaidi. Wito wangu ni kwamba ofisi hizi zitumike kuondoa kero za wananchi, moja. Lakini pili, mkurugenzi mtendaji na watumishi wote muweze kulitunza jengo hili kama lilivyo leo, kila tukija lionekane hivi, lionekane nje kwa sura, lakini na ndani pia huduma ziende kama zinavyotakiwa. Aidha, kwa watumishi pia kuhakikisha kama ilivyosema huduma zinazotolewa ndani ziendane na uzuri wa jengo hili. Sio mtu anavutika kuja kufuata huduma akitoka humo ndani amekasirika, uso wake haufanani na jengo hili. Tunataka wakiingia wamekasirika kwa shida, wakitoka wafurahi, wapendeze kama linavyopendeza hili jengo. Ndugu zangu wa Mbinga, serikali imeendelea kuleta fedha nyingi kama zilivyotajwa hapa na waheshimiwa wabunge kwa ajili ya maendeleo na huduma za jamii kwa jamii yetu iliyoko hapa halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Hivyo ni watake watendaji kusimamia miradi, na watendaji ni pamoja na madiwani, muendelee kuweka nguvu kusimamia miradi ili yale yanayowakera wananchi yaweze kuondoka. Utumishi wetu mimi na nyinyi ni kuhudumia wananchi. Sisi ni watumishi wa wananchi na si mabwana wa wananchi, si watawala wa wananchi. Sisi ni watumishi kwa wananchi, na ndio maana serikali inashusha fedha nyingi ili zifanyiwe kazi, wananchi hawa waondoshewe shida zao.
Sasa kabla sikuhitimisha, nilikuwa nimemsikiliza vizuri au nimewasikiliza vizuri wabunge, hasa ndugu yangu Benaya amesema mambo mengi, ametaja changamoto nyingi, na kwa sababu umma huu wote upo na umesikia changamoto zikisemwa, niwatake mawaziri wangu sasa watoe maelezo mafupi kueleza changamoto zilizosemwa. Changamoto hizo, moja ni soko la NFRA kwamba lipo lakini foleni kubwa, alisema maneno mengine, ghala la kuhifadhia hakuna. Waziri huko hapa. Lakini pia alizungumza masuala ya AMCOS na mifumo kwamba malipo yapo lakini baadaye kuna makato, taomba ulitolee ufafanuzi. Kuna swala la barabara ya Amani Makoro Rwanda ambalo mkandarasi yupo, sehemu ya pili tayari mkandarasi ameshapatikana, lakini huyu wa kwanza anasuasua. Lakini pia nataka niseme kwamba wameshukuru kwa maendeleo yote yaliyoletwa Ruvuma. Lakini kama mnavyojua, hatua moja ya maendeleo huzusha hamu ya hatua nyingine, huleta mshawasha wa hatua nyingine. Kwa namsikiliza mbunge anasema barabara ina mavumbi kama nini ikipata lami, na kumbe toka kazaliwa yuko kwenye barabara hiyo hiyo. Lakini leo anaisema kama ndo kwanza kaiona kwamba barabara ina mavumbi. Lakini yote ni kwa sababu gani? Maendeleo yameletwa, watu wameona maendeleo na hamu ya maendeleo inachemka. Kwa hiyo tutataka mawaziri basi mtuambie hatua tunazofikia na mipango tulionayo kuelekea huko. Sasa kabla sikuhitimisha, nataka mawaziri niliowataja, waziri wa kilimo, waziri wa barabara, watupe maelezo kidogo, alafu baadaye mimi nitahitimisha. Karibuni mawaziri.
Mbinga oye! Nyosha mkono kama unamuelewa Mama Samia, usiponyosha we mchawi. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kunipa fursa na mimi naomba nitoe maelezo mafupi. Nilikuwepo hapa Kigonsera kama siku 3-4 zilizopita. Niliongea na wakulima na wanaopeleka mazao katika kituo cha Kigonsera. Nataka tu nirudie nilichokisema kwenye mkutano wakati nikiwa na Mheshimiwa Benaya na Mheshimiwa Judith. Mheshimiwa Rais, ni kweli eneo hili ni eneo la wakulima wa mahindi sana kuliko upande wa milimani ambako wanalima kahawa. Na mpaka sasa katika vituo vyetu vyote vinne tulivyofungua tumeshanunua zaidi ya tani 13,000 kwa kipindi hiki, na tumeshalipa wakulima zaidi ya shilingi bilioni 10 mpaka sasa. Nataka tu niwahakikishie kinachowasumbua ni ule utaratibu wa kusafisha mahindi, ndio unatengeneza foleni. Kuanzia mwaka kesho vituo vyote vya kununulia vya NFRA vitakuwa na mashine za kisasa za kusafisha mahindi, na wakulima hamtosafisha mahindi kwa mikono kama ambavyo mnafanya hivi sasa. Nataka niwakumbushe kama alivyosema Mheshimiwa Rais, maendeleo ni hatua. Miaka miwili iliyopita tulikuwa tunalima hatujui pa kupeleka. Leo tunapeleka NFRA na mnapata bei. Mwaka jana mmepata bei nzuri na mwaka huu mnapata bei nzuri ukifananisha na bei iliyoko sokoni. Changamoto hazikosekani. Hata tulivyoanza mfumo wa ruzuku, mbolea ilikuwa shida. Kweli si kweli? Si tulikuwa tunasafiri masafa marefu, lakini sasa hivi mfumo umesimama, mbolea imekuwa tena sio mateso. Kwa hiyo nataka niwahakikishie mwaka kesho hamtokuwa na haya mateso. La pili, Mheshimiwa Rais, nilipofanya mkutano hapa, hofu yao mojawapo ilikuwa ni kituo kufungwa mwezi huu wa 9. Nataka niwahakikishie kituo cha Kigonsera na vituo vingine vyote mpaka Mbinga mjini havitafungwa, vitaendelea kununua mahindi mpaka yale mahindi ambayo mmeplani kuyauza yatakapokwisha kutoka mikononi mwa wakulima. Na sasa kwa hatua ya awali tunachukua, Mheshimiwa Rais, tunajenga shedi za muda katika vituo vyote tunavyonunulia. Mtaona wiki hii wanaweka manguzo makubwa na kupiga bati kubwa ili na kuweka pallet na maturubai ili mvua zitakapokuja wakati mnaendelea kuuza msipate mateso ambayo yanaweza kuathiri mazao yenu. La pili, Mheshimiwa Rais, kuhusu mfumo wa ushirika. Nilisema nilivyokuwa Mbinga mjini na niliongea nilivyokuwa hapa.
Tunaenda kubadili mfumo wa malipo na mfumo wa uuzaji wa kahawa. Tunaubadili na tunaenda kwenye mfumo wa TMX na mfumo wa kidigitali. Na tayari tumeshatoa waraka vyama vya msingi kwenda kukopa benki kwa jina la wakulima na kusema kwamba tunawalipa wakulima malipo ya awali. Tumepiga marufuku na tumeondoa huo utaratibu. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais, tunabadili mfumo wa malipo. Mfumo wa malipo ni sasa hivi ni kwamba mnunuzi analipa kupeleka chama kikuu, chama kikuu kinapeleka chama cha msingi, chama cha msingi ndio kinalipa mkulima. Tunapobadili mfumo wa uuzaji na tunabadili na mfumo wa mauzo. Mkulima akiuza kahawa yake mnadani, malipo yatatoka chama kikuu moja kwa moja kwenda kwenye akaunti ya mkulima, haitapitia kwenye chama cha msingi. Tunaondoa huo ukiritimba ili kuondoa tatizo lililopo, kwa sababu wanunuzi wanalipa ndani ya masaa 48. Fedha ikienda chama cha msingi inakaliwa na viongozi wa vyama vya msingi, wanachelewa kuishusha kupeleka kwa wakulima. Kwa hiyo tunaondoa mfumo huo, tunaweka Central Payment System. Tumefanya majaribio Lindi, imefanya vizuri sana, na safari hii mfumo huo tunaufanya kwenye korosho na nyinyi kwenye kahawa tutaufanya namna hiyo. La tatu, Mheshimiwa Rais, ni kuhusu maghala. Jana umeweka jiwe la msingi la ujenzi wa maghala 28 katika mkoa wa Ruvuma. Nataka niwahakikishie, juzi nimeongea na wabunge na nimeongea na mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais, wameshatenga ekari 10 hapa Mbinga DC. Tutajenga maghala ya tani 5,000 katika eneo lile ambalo halmashauri imelitenga ili mahindi yaweze kuuzwa na kuhifadhiwa hapa hapa kirahisi, kupunguza gharama za usafiri. Mheshimiwa Judith kaomba kituo cha zana za kilimo. Mheshimiwa Rais, najua alitaka wananchi wasikie kwa sababu kisha lisema sana, na mimi nataka niwahakikishie wakulima wa Mbinga, tutaweka kituo cha zana za kilimo, matrekta, pawatila na bei ya kulimiwa kwa ekari. Mheshimiwa Rais katoa ruzuku, itakuwa shilingi 40,000 kwa ekari badala ya bei ya sasa ambayo mnachajiwa shilingi 80,000 mpaka 120,000. Mheshimiwa Rais, kulima ekari moja kwa trekta ya horsepower 55 mpaka 75 hauhitaji zaidi ya lita 6. Kwa bei ya mafuta ya sasa ni haifiki shilingi 25,000. Kwa hiyo serikali itachaji shilingi 40,000 kwa ekari, ikiwa ni gharama za uendeshaji na usimamizi, na mashine zitakuwa na planter, zitakuwa na haro, zitakuwa na boom sprayer. Kwa hiyo tutawaondolea matatizo na huduma hizi ambazo mnaendelea kuzifanya, ambazo mnaendelea kulipia kati ya shilingi 80,000 mpaka 120,000. Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo kufika 2030 tuwe na trekta 10,000, pawatila 10,000. Ukiitoa Dar es Salaam, mikoa ya uzalishaji katika nchi yetu inabaki mikoa 25. Ukiitoa mikoa mikubwa, majiji na manispaa, tunabaki na mikoa zaidi ya 16 ambayo ndiyo ya uzalishaji katika nchi yetu. Hii ndio itakuwa kipaumbele cha trekta 10,000 katika nchi yetu ili kuwapunguzia wakulima gharama za uzalishaji. Nataka niwaombe wakulima tuvumilie, na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya ruzuku ya mbegu. Mbegu za mahindi mtaanza kupata kwa bei ya ruzuku kama mnavyopata mbolea, mbegu zote Tembo, Pioneer na mbegu zingine zote. Na namba yako ya kununulia ni ile ile, utaratibu wa kununulia ni ule ule, na mwisho ukivuna mnunuzi ni NFRA na serikali. Na waomba msiwapelekee mahindi madalali, wanawadanganya kuwaambia kwamba utasafisha sana, unapoteza kilo 10 tu katika gunia la kilo 120, ambayo kwa bei yao umepoteza shilingi 30,000. Unapoteza shilingi 30 kwa kilo. Kwenye gunia la kilo 100, maana yake kwa bei yao ya mtaani gharama yako ni 330. Yeye akianunua kwako kwa 300 anaenda kuyauza 700, anapata zaidi ya shilingi 200 ya faida. Ni heri uvumilie hizo wiki moja mbili, hiyo faida uichukue wewe kwa sababu umeitafuta shambani kwa kipindi cha miezi 6. Na washaurini sana wakulima, msipeleke mahindi kwa madalali, Pelekeni NFRA, Mama Samia katoa fedha, fedha zipo, tutayanunua mahindi. Hakikisha unabakisha ya kula nyumbani, kwa sababu ukiyauza yote ukipatwa na njaa sasa utarudi tena serikalini tukupe ya ruzuku. Mungu katujalia tumevuna sana. Bakisha gunia zako za kula nyumbani, peleka mengine kauze. Wale wa Dar es Salaam bustani zao watapanda na wao mahindi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie.
Haya, wanambinga mikono juu, mikono juu, wanambinga mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mbinga oye! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Wabunge wenu oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kutoa ufafanuzi kuhusu barabara ya Amani Ruanda Amani Makolo ambayo Mheshimiwa Benaya kama alivyozungumza ilikuwa ina changamoto, lakini Mheshimiwa Rais, niwajulishe wananchi wa Mbinga, kabla hujaja hapa Ruvuma, Mheshimiwa Rais, ulitoa maelekezo kwa Wizara ya Fedha kwamba kabla hujakanyaga ardhi ya mkoa wa Ruvuma, fedha ya kumpa mkandarasi iwe imeshafika. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, ziara yako imeleta suluhu ya changamoto kubwa za barabara ambazo tulikuwa tunakabiliana nazo. Hivi ninavyozungumza, mkandarasi tayari ana bilioni 3.5 kwa ajili ya kuendelea kujenga barabara ya Ruanda Amani Makolo. Rais Samia oye! Lakini Mheshimiwa Rais, ukiangalia jiografia ya mkoa wa Ruvuma, Mbinga iko katikati na miaka ya nyuma ilikuwa imefungwa kimiundombinu. Mheshimiwa Rais, tukushukuru. Leo hii baada ya uzinduzi wa jengo la halmashauri, pia leo unaenda kuzindua barabara inayounganisha wilaya ya Mbinga mpaka kule Mbamba Bay kilomita 66. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu wananchi wa wilaya ya Mbinga ni wachapakazi na Mwenyezi Mungu amewajalia hali ya hewa safi, ardhi yenye rutuba. Kwa hiyo kufunguka kwa miundombinu hii kunaenda kuleta msukumo wa maendeleo makubwa kwa wananchi wa Mbinga na mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, barabara unayoenda kuzindua ukifika pale Mbamba Bay, vile vile ulituelekeza kutoka Mbamba Bay kuelekea kule Ndumbi, ni barabara ndefu zaidi ya kilomita 100, lakini Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako kwamba Mbinga unataka uiunganishe ukiwa Mbamba Bay unaenda mpaka kule Ndumbi, alafu kutokea Ndumbi unazunguka kuja kukutana na barabara hii ambayo nimeitaja ya kutokea Rwanda kuja hapa Kitai. Lakini Mheshimiwa Rais, barabara hii ya Kitai Amani Makolo Rwanda tayari ushakamilisha kilomita 5 kutoka Kitai kuelekea Rwanda, na kilomita 35 ambazo ziko kwenye mkwamo, ndo hii fedha umetupatia bilioni 3.5 ili mkandarasi aendelee na kazi. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kutokea pale Rwanda kuelekea Ndumbi tumepata mkandarasi, muda wowote tutaleta advance payment ili aweze kuendelea. Kwa hiyo kutakuwa kuna kipande kile cha kilomita 5 kimekamilika kuanzia Rwanda kuelekea Amani Makolo kuelekea Rwanda kilomita 35, lakini kuanzia Rwanda kuelekea Ndumbi pia tumempata mkandarasi, kazi itaendelea. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru sana. Hata juzi baada ya kuja mkoa wa Ruvuma pale Songea mjini umefanya ukaguzi wa ujenzi wa airport ya Songea, airport ambayo inaenda kuleta mageuzi makubwa kwa sababu wananchi hao wanaolima na kujishughulisha kwenye shughuli za biashara, ujenzi na ukamilishaji wa airport utasaidia kuchangamana na kazi nzuri inayoendelea kwenye miundombinu ya barabara, ikiwemo barabara ya Lukuyufusi Mkenda ya kuunganisha mkoa wa Ruvuma pamoja na Msumbiji, ambako pia tunaenda kuanza kabla ya mwaka huu kuisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Wanambinga tunawapongeza sana, nyinyi ni wachapakazi. Tunaye rais ambaye anajua changamoto zenu, ndio maana hata hii barabara ambayo imekwama muda mrefu, mimi mwenyewe nilikuja Nikaenda na Mheshimiwa Benaya na Mheshimiwa Judith kuangalia changamoto, lakini ujio wa Mheshimiwa Rais ndani ya mkoa wa Ruvuma unaenda kumaliza changamoto hizi. Hongereni sana wana Mbinga. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa nafasi.
Asante Waziri wa Maji, nilisikia shughuli ya maji kidogo.
Mbinga tupunge mkono kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Waheshimiwa wabunge wetu oye! Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, hapa eneo la Mbinga umefanya kazi kubwa na umeleta fedha nyingi sana. Mheshimiwa Rais, katika eneo hili la Mbinga vijijini tuna asilimia ya upatikanaji wa maji asilimia 71. Jana ulikuwa Mtiangi Mbole, umeweka jiwe la msingi katika miradi 30. Hapa katika eneo la Mbinga vijijini tuna miradi 8 ambayo inatekelezeka. Kukamilika kwake tutafikia zaidi ya asilimia 86.7. Kwa mfano, ukenda Kambarage tuna mradi wa bilioni 2.8 katika kuhakikisha wanakambarage wanapata huduma ya maji safi na salama. Ukenda Kitula tuna mradi wa bilioni 1.7. Ukenda Amani Makolo tuna mradi wa bilioni 1.6. Ukenda Matili tuna mradi wa bilioni 1.6 na asilimia zaidi ya 98 wananchi wa pale Matili wanapata huduma maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, tuna eneo hili la Kigonsera, hapa ni eneo la senta, manake mahitaji yameongezeka. Tumeliona hilo kupitia RUWASA, tunakwenda kwenye ujenzi wa huo mradi mkubwa ili kuhakikisha wana Kigonsera wanaendelea kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Mbinga oye! Ndugu zangu wananchi, mmewasikia mawaziri na kila mmoja ameeleza zile changamoto zilizotajwa kwa ufasaha kabisa na nini anapanga kufanya. Ndio yale niliyowaambia kwamba sisi serikali ni watumishi wenu. Kazi yetu ni moja tu, kuondosha shida zenu wananchi. Na mmewasikia mawaziri wamethibitisha. Sasa baada ya kusema hayo, niseme kwamba Waziri wa Kilimo amesema bilioni 10 tayari zimeshaingia mikononi kwa wananchi kwa mauzo ya mahindi. Niwaombe sana, matumizi ya fedha hizi ndugu zangu wananchi, wekeni akiba. Huko mbele tunakokwenda, ruzuku hizi zinakwenda kuondoka. Tumeweka sasa ruzuku ili muweze kujinyanyua, muweze kuuza kwa bei nzuri na gharama ziwe chache, ili muweze kujiwekea akiba huko mbele tunakokwenda, muweze kuendelea na shughuli zenu za kilimo. Kwa niwaombe sana, bilioni 10 hizi zitumike kwa maendeleo na zisitumike vinginevyo. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena kwa hatua kubwa ya ujenzi wa jengo hili la ofisi na kuwatakia wanaofanya kazi humo ndani wakafanye kazi kwa weledi, bidii na uaminifu kwa wananchi wetu. Lakini niwashukuru sana sana Wanambinga kwa kazi kubwa mnayoifanya hasa kwenye sekta ya kilimo. Mnatunyanyua serikali, mnatufanya tuongeze mapato, mnatufanya tujitosheleze kwa chakula kama nchi. Utoshelevu wetu wa chakula ni mkubwa mno, asilimia 128, asilimia 130. Hii ni kazi yenu wakulima, tunawashukuru sana. Mwisho kabisa, nishukuru sana kwa zawadi mlizonipa. Nilipoingia kuna watu watakusikiliza baba, kuna watu watakusikiliza, maafisa wangu wanakuja. Nilipoingia Mbinga nilisema nashukuru kwa ukarimu, lakini kila ninavyokwenda, kila wilaya, kila napokanyaga, ukarimu nauona. Asanteni sana sana sana. Mwisho niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Sijawasikia wana Mbinga. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Haya, musengule sana, asante sana. Asante sana.
Usengule mama. Asante sana.